Wazazi wake. Baada ya yule dada kwenda, tukawa tunatofautiana, lakini kila tukiangalia tofauti, mbona hizi tofauti sio ya kutugombanisha. Ikafikia sehemu nikajikuta nimefanya maamuzi tu, nikawaambia wanakamati sioni. Hata kipindi kile wakati nakuwa wazazi wangu walikuwa wanajua kwamba nikisema kitu ndio hicho kinachokuwa, hakibadiliki. Kwa hiyo niliposema sioi, kaka yangu akasema basi kama amesema, nikashasema hivi. Lakini mama yangu hakukubali. Mama akasema mpaka niende kwanza kwa ule binti. Mama akaenda mpaka mlimani. Binti alipofika tu, binti naye akasema siolewi. Kile cha kwake kikaniumiza. Kwa hiyo kiliponiumiza la mwanzo nimekataa mimi, lakini ya pili ikaniumiza. Nikaanza kufunga. Nikafunga siku ya kwanza, namwambia Mungu, hivi kama kweli ni Mungu, kwa nini unaharibu ndoa za watu? Mungu akanyamaza. Nikagundua Mungu haribu. Nikapiga ya tatu. Nikamwambia Mungu, shetani ameingilia ndoa yangu, naomba nirudishe. Cha ajabu sana ndio siku naanza kusikia Roho Mtakatifu akizungumza. Sijawahi kumsikia. Akaniambia sio shetani, ni mimi. Halo. Kulikuwa na mlinzi kanisani, alafu niliposimama nikamwambia Mungu, acha ujinga wewe. Jamaa kwanza akaniangalia, mbona unachanganyikiwa au? Alafu akiangalia ni pastor, hawezi kuniambia, lakini kimoyo anasema jamaa atakuwa anachanganyikiwa. Nikatoka nje kwa hasira. Yaani naongea kama vile ninavyoongea hapa, naona kama yupo, maana nasikia. Akarudia ya pili. Shukuru. Nikamwambia Mungu nishukuru. Yaani niharibie nishukuru. Nikamwambia yeye haiwezekani. Akaniambia nimekuita kuwa mtu, kuwa mwalimu, nabii na mtume. Na ndani yako nimeweka ili uamini ninachokizungumza, ndani yako niliweka karama ya unabii, ya ualimu, ya uimbaji. Kila siku naandika nyimbo unafuta. Na kweli nikikaa naweza nikaandika nyimbo zaidi ya 5 kwa siku, lakini sina sauti ya kuimba. Kwa hiyo naandika nafuta, naandika nafuta. Mungu akaniambia ni hicho nimekiweka ndani yako. Nikamsikiliza Mungu, nikasema hey, hivi Mungu kuna muda kweli zinakuaga timamu au? Ndio nikaanza kumuelewa Yeremia alipokuwa anamwambia Mungu umeniandaa. Nikaelewa kumbe kweli kumwambia Mungu hivyo inawezekana. Nikaingia chooni kwa hasira, nikamwambia Mungu haiwezekani tena, na naenda nyumbani. Akaniambia shukuru. Wakati natoka chooni kulikuwa wamemwaga mora kanisani. Nikamwambia Roho Mtakatifu, kama kweli ni Mungu na siwezi kubishana na wewe maana ushafanya, nipe nguvu ya kushukuru. Nilishukiwa na nguvu ya ajabu, nikajikuta nimepiga magoti kwenye mora, sisikii maumivu. Nilishukuru zaidi ya masaa 5 nikiwa nalia. Ukiniuliza nalia nini sijui, hata mimi sijui kama nalia, ila naona machozi yanatoka. Kwa hiyo sijui kama nalia, nachojua tu mimi yani sijielewi. Baada ya hapo Mungu akaniambia ninakuletea mwanamke anaitwa Vero. Nikamwambia Mungu unanirudisha kule kule. Nikamwambia Mungu hapana. Wewe kama umeniita kwenye huduma, niache nisimame kwenye huduma. Sasa hivi mambo mengine siyataki. Mungu akaona umekuwa. Kwa hiyo sasa hivi umeamua kusacrifice muda wako kwa ajili ya huduma. Na kutokea hapo muda wangu wa kulala ukabadilika, muda wangu wa usomaji ukabadilika. Kwa hiyo nilikuwa nasoma Biblia kwa kuingia kanisani Jumapili. Nikaanza kujijengea nidhamu ya kusoma Biblia kila siku nielewe. Tusafiri pamoja. Nikawa natafuta vyuo, nikawa natafuta vitabu. Kwa hiyo muda wangu ukaongezeka. Nilipofika sehemu ambayo hakuna kitu kinachoweza kuniondoa mimi kwa Mungu, nikafungua duka. Alafu nilipofungua duka nikastop kufanya huduma. Mungu akaona na duka pia akaipiga. Kwa hiyo unaweza ukaelewa niko kwenye huduma alafu Mungu anasimamisha vitu vingine. Kiuhalisia unaweza ukasema Mungu ananionea, lakini kiuhalisia anakuza. Ndio maana neno linasema panua mahali pa hema yako. Haisemi panua hema, inasema panua ability yako ya ndani, ndio itaamua ukubwa wa mzigo utakaoingia kwenye hema yako. Nasafiri pamoja? Maana kila mtu ana kontena lake ambayo Mungu anajua lina nguvu kiasi gani ya kubeba kitu au ya kureceive kitu. Lakini ile heshima ambayo tunampa Mungu ndio itaamua anaachilia nini kwenye maisha yetu. Nasafiri pamoja? Nafikiri tunaelewana hapo. Kufupisha ushuhuda ni kwamba baada ya muda, baada ya kuendelea na huduma, Mungu alikuja akaniletea mwanamke naye anaitwa Veronica hivyo hivyo, na ni mwandishi wa habari. Baba anamfikiri, mnamfahamu, na mama ndiye alikuwa MC wetu Kalvari. Baba wewe kuwepo eh? Baba anamfahamu na kuna siku atakuja kuwatembelea, maana namkumbuka sana baba na amesema nikusalimie kidogo nisahau. Ila yeye ameshindwa kuja huku maana anaongeza familia.
Jambo la nne, Mungu akupi kitu kama hana uhakika wa kukipokea. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 11, nitaruka nitasoma 21 alafu mpaka 22 alafu nitamaliza na 28. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 11 anasema hivi: akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapokupa bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita kichwani kamwe. Sasa tunaweza kuona mtu anaomba mtoto, lakini anachomwambia Mungu, ukinipa huyu mtoto, huyu mtoto namrudisha. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba nichagulie kitu sahihi ambacho kikija hakitanisumbua, ili niwe na amani kukiachilia kwako. Na anaweka agano na Mungu, anamwambia wala wembe hautapita kichwani kwake. Na maana ni agano, ili niendelee kukumbuka kile nilichokizungumza. Kila nikiangalia nywele zake, nikitaka kuzinyoa, tunakumbuka kwamba huyu sio wa kwangu, huyu ni wa kwako. Sijui kama tunaelewana. Sasa angalia, Mungu anasema hakutakuwa na tasa juu ya Israeli. Alafu kuna mwanamke ambaye hana mtoto. Kwa sababu gani? Mungu anajua katika uzao wa huyu mwanamke nikiachilia mtoto, huyu mtoto nataka anitumikie mimi. Lakini kwa sababu bado hajaweza kunijua mimi vizuri, cha kwanza naanza kuinua imani yake. Mimi nikisha kuwa mimi ndio kila kitu kwake, naweza nikaachilia mtoto kwake, kwa sababu najua nikimwambia namuhitaji huyu, anamleta kwangu. Sijui kama tunaelewana. Kuna watu ambao wanaomba wanahitaji kazi, kuna wanawake ambao wanaomba wanahitaji mume. Mungu anajua nikikuletea yule mume, nikuletea mtoto, nikuletea kazi, nimekuondoa kwenye ufalme wangu. Kwa hiyo ili uendelee kubaki siku. Akimshukuru Mungu ukifa maskini, mbinguni utaenda kabisa. Kwa hiyo akimshukuru Mungu umekufa kwa hali gani? Na watu wa Mungu tunaposema mtaenda mbinguni, hatutakaa tutaenda mbinguni kabisa kama mbinguni. Tunapewa nchi mpya na mbingu mpya. Kwa hiyo mbinguni wewe uendi, hapa ndio mbingu yako. Sio kama tunaelewana. Biblia haijasema tutaenda mbinguni. Mbingu za mbingu ni za Bwana. Lakini hapa duniani ndio tumepewa. Biblia inasema Yesu atakaporudi tutapelekwa mawinguni. Alafu baada ya hapo anakuja kwenye kuna mbingu mpya, alafu kuna nchi mpya. Ina maana kuna Edeni ile ya kwanza Mungu ameiandaa, ambayo ndio tutakuwa tunakaa. Ila mbinguni atakuwa anakaa yeye, duniani anafanya visitation. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo usiseme mimi nakufa na hali yangu ilivyo. Ndugu yangu, ukifa maskini utaenda kama Lazaro. Lazaro alikuwa na Mungu na akafa maskini, mbinguni alienda. Lakini angalia, tajiri yuko kuzimu. Na Biblia inasema tajiri. Alafu kuna maskini yuko mbinguni. Alafu tajiri anamwambia yule maskini, Ibrahim, hebu mtume Lazaro. Ase, mtu yuko kwenye moto, mimi niko kwenye ufalme na bado ananituma mimi. Halo. Kwa hiyo unaweza ukafa tukakudharau duniani na mbinguni pia. Tuendelee kusema amen. Kwa hiyo kuwa makini na utoaji wako. Yaani kwa hiyo ukawa unadharauliwa mbinguni na tutakutuma. Imagine mbingu. Biblia inasema kuna dhahabu. Imeshindwa kumwandalia nani kiti tu cha kukaa, mpaka Ibrahim anaona, wewe jamaa umepigika duniani na huku tena haiwezekani. Mungu kama ni baba wao ndipo tu nimpakate. Huyu si mjini. Kwa hiyo Lazaro akawa anapakata na Ibrahim maana hana pa kumweka. Mungu imeshindwa kumwandalia sehemu. Kwa hiyo kuwa makini na utoaji wako. Sio tunaelewana? Kile unachokitoa ndio kinaashiria sehemu ambapo Biblia inasema palipo hazina ya mtu ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo utoaji wako unaashiria sehemu utakapokaa mbinguni. Isikusumbue ukienda mbinguni tukakupakata. Ni utoaji wako. Kwa hiyo ukija mbinguni huna kiti, tukikupakata tukikuchoka tutakutuma. Na usifikiri ndaenda my friend mbinguni. Mimi nimemtumikia Mungu, nimetoa vizuri na kukuta wewe huna sehemu ya kukaa. Alo utakuwa ni kitabu wangu. Nakuhakikishia. Kama hauna ondoka, wewe utakaa wapi? Una na wale malaika wa kule sijui kama kwenda kuna malaika wa korofi mjue.
Washangaa na kupasua. Wanakuona watchman mwenzao. Mstari wa 22 anasema hivi, bali Hana anasema, ngoja niende kwenye mstari wa 21, anasema kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu. Sio kama tunaelewana. Kumbuka wale watu walikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini pamoja na kuwa ni watumishi wa Mungu walikuwa na siku ya kwenda kutoa dhabihu. Sio, unanielewa vizuri? Mungu akitokea hapa sasa hivi, mimi hata niita Pastor Patrick, alafu wewe akakuita jina lako kama mshirika. Kwa Mungu wote tuko renki moja. Kwa hiyo akija, kinachooperate kwangu sio mimi. Kwa hiyo heshima nayepata, ukiniheshimu kama mchungaji, uniheshimu mimi. Unaheshimu huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo heshima si yangu, ya Mungu. Maana mimi na wewe tuko the same. Na Mungu anapokuja anatuangalia kwa usawa. Tunaelewana pamoja? Kwa hiyo Mungu hana mchungaji, hana, wote tuko sawa. Kwa hiyo kwa kadiri na mimi ninavyotoa ndio kadiri ninavyozidi kuinuliwa. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo tunamuona huyu mtu pamoja na kuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa na siku ya kwenda kutoa dhabihu tena na watu wa nyumbani mwake. Tunaenda sawa sawa eh? Mstari wa 22 anasema hivi, bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hapa hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakuwa hai, amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Naona mwanamke huyu baada ya kumwomba huyo mtoto anajua huyu mtoto nimepewa, lakini kiuhalisia inatosha tu mimi kuwa mama, ila yeye na mimi nimemtoa. Na mtoto anayezungumziwa hapa ni Samueli. Sasa fikiria, aliyempaka Daudi mafuta ni Samueli. Sijui kama tunaelewana. Alafu Biblia inasema atatokea katika ukoo mbali ya Daudi mfalme atakayeiokoa dunia. Alafu katika uzao wa Daudi akatokea mtu anaitwa Yusufu alienda kumchumbia Mariamu. Kwa hiyo tunaweza tukaona hana kitu alichokifanya yeye akielewa, lakini ilikuwa na thamani kubwa mbele za Mungu. Kwa hiyo katoa sadaka, lakini katika sadaka yake alipatikana mtu anayemtawaza mfalme, ambaye katika yule mfalme kuna agano litafanyika baina ya Daudi na Mungu. Na tukiangalia Zaburi ya 50 hiyo mstari wa 5 anasema nitegeeni wacha Mungu waliofanya agano na mimi kwa sababu Daudi alikuwa anaandika. Ina maana yeye anajua kuna dimension ya pili ya kufanya agano na Mungu kwa sababu Ibrahim kabarikiwa kuwa baba mataifa. Isaka naye kabarikiwa kivyake. Yakobo naye kabarikiwa kivyake. Tena kapewa jina Israeli. Maana Israeli ni watakatifu wa Mungu. Lakini kuna Daudi hakumwambia Mungu wa Isaka, Ibrahim na Yakobo, alikuwa anatoa sawa sawa na walivyokuwa wanatoa baba zao. Kwa hiyo Mungu akaona kuna ulazima wa kufanya agano na Daudi. Na agano alilofanya ni kwamba kwenye mbari yako bana anatokea mfalme atakayeokoa dunia nzima. Kwa hiyo wakina dada wanaposemaga tumebarikiwa kuliko wanawake wote, acheni uongo bana. Sisi ndio tumebarikiwa kuliko wanaume wote. Au nafikiri nadanganya? Mbali aliyetokea mbali ya Daudi ni nani? Ni Yusufu, si ndio? Mariamu hatujui hata ukoo wake. Lakini Yusufu tunajua ukoo wake. Ina maana Yusufu angemchumbia Magdalena. Immediately malaika angeenda kwa Magdalena ili itimie neno kwenye mbari ya Daudi. Atokee mfalme. Tunaelewana? Kwa hiyo Daudi alipokuwa anatoa sadaka alipata mfalme. Sio kama na ukiangalia upakwaji mafuta wa Daudi ni tofauti, maana alipakwa na pembe ya mnyama. Ina maana yeye kutawazwa kuwa mfalme iligharimu sadaka, na sadaka iliyogharimu ni kumuua mnyama, kumwaga damu ya mnyama ili awe mfalme, kwa sababu ana kitu anachokibeba.
Sasa unaweza ukawa unatoa usione udhihirisho wa kile unachokifanya, lakini kizazi chako kikaja kikafaidi kile ambacho umefanya. Wasafiri pamoja. Kwa hiyo wakati unatoa usitoe kwa mentality mimi nitabarikiwa, kumbuka nyuma yako kuna wanaokulipa. Na wewe kama mzazi, Mungu anapokuamini anakupa mtoto, kiuhalisia mtoto sio wa kwako, lakini sisi katika damu na ulimwengu wa damu na nyama tunaona mtoto ni wa kwako, lakini katika ulimwengu wa roho mtoto ni wa Mungu. Kwa hiyo anamleta kwako, anajua kabisa huyu mtu. Alimwambia Ibrahim kitu cha ajabu sana, anasema ikiwa Ibrahim atafundisha kizazi chake waniabudu mimi. Sasa jiulize, wewe ni mwanaume, una familia akiwemo mke na watoto, alafu wakati unapitia magumu, mke wako hajawahi kuona ukipiga magoti kumwabudu Mungu, unavuna whatever, au unafanya kazi yoyote whatever, alafu mtoto wako haoni unatoa sadaka kwa Mungu wako. Uwe na uhakika akikua na yeye, kama Mungu hajaingilia kati, sadaka kutoa. Sio kama tunaelewana? Kwa sababu kile unachokifanya kinatengeneza kizazi kingine. Kama uheshimu watumishi wa Mungu, kama uheshimu wazazi wako, usitegemee kizazi chako na kuja kuwafundisha kuheshimu. Hicho kitu hakiko. Lazima kile kile ulichokifanya Mungu aziakili. Wewe umelima mpunga, subiri kuvuna mpunga. Kama unataka mahindi, subiri mpunga ulioulima uvune kwanza, utesha mahindi. Utapata mahindi. Everything will pay the price. Kila kitu lazima ulipe gharama. Kwa hiyo kuwa makini ni kitu gani unachokiandaa. Tutasafiri pamoja eh? Sasa naomba tuende kwenye jambo la tano. Jambo la tano, sadaka au dhabihu inaimarisha madhabahu ya Mungu wako eneo unalomtolea. Sadaka au dhabihu inaimarisha uimara wa madhabahu ya Mungu wako eneo unalotoa. Na watu wa Mungu, naomba nizungumze hivi. Dhabihu au sadaka, tunaposema sadaka, Mungu huwaga haji kupigana upande wako, ni madhabahu yako inainuka kupigana upande wako. Sisi kama tunaelewana watu wa Mungu. Narudia tena, Mungu hapigani upande wako, ni madhabahu ndiyo inapigana upande wako. Tunaelewana eh? Hata tunaposema madhabahu ndiyo inayopigana upande wako, haimaanishi kwamba Mungu ananyamaza, ila Mungu anaachilia nguvu kwenye madhabahu ambayo unamtumikia. Tasafiri pamoja eh? Sasa madhabahu inajengwa kwa maeneo matatu. Madhabahu inajengwa kwa maeneo matatu. Eneo la kwanza kwa neno, eneo la pili kwa maombi, eneo la tatu kwa sadaka. Amen. Kumbukumbu la Torati 16:16. Kumbukumbu la Torati 16:16 anasema hivi: mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua katika siku kuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika siku kuu ya majuma, na katika siku kuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kwa hiyo unapotokea mbele za Bwana, tambua kuna neno linalosema usitokee mikono mitupu. Wewe unatokea mbele za Bwana, unatokea nini? Maana kile unachokuja nacho ndio kinaamua kile utakachorudi nacho. Sio kama unanielewa. Unaweza ukawa unakuja huna chochote mfukoni, hauna kitu kabisa. Usijihukumu, ila jiandae wewe kuwa sadaka kwa Bwana. Kuna mtu ambaye yeye anaamka saa 12 anahakikisha vitu ukija unavikuta havina fundi. Yule anatoa sadaka. Anahakikisha anakuja kufanya usafi kanisani, yule anatoa sadaka. Anafanya kitu ambacho hakina thamani kwa watu, lakini anajua mimi sina cha kutoa zaidi ya hichi. Kwa hiyo mtu ambaye dhabihu mbele za Mungu. My friend, usitegemee maombi yako wewe unakuja kama ndio unasema nini sharobaro kanisani. Alafu wewe mwenzako ameacha kulala, amekuja kufanya kitu kwa Mungu, alafu mnategemea mnaomba the same mpokee sawa? Haiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Tusidanganyane. Amen. Sasa madhabahu zinalishwa kwa dhabihu. Jambo la pili, madhabahu zinalishwa kwa dhabihu. Kwa mfano kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 18 mstari wa 20, nitaanza Kwenda mpaka mstari wa 40, lakini nitakwenda kwa kurukaruka. Wafalme wa Kwanza 18:20 anasema hivi: basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmelio. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katika mawazo yenu mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala wale watu hawakumjibu neno. Alikuja na sera, kama Mungu ni Mungu mfuateni, kama Baali ni Mungu mfuateni. Wale watu wakubishana naye. Na katika ulimwengu wa kiroho au wa nguvu za giza, waga vinavyoamua ni vitu viwili: sadaka. Sadaka unaitoa. Mtu yoyote mchana anapoenda kwa mganga, yeye anaambiwa toa kafara, let's say ya mbuzi. My friend, mnagombea nafasi moja, mnaenda kwenye ofisi moja kuomba kazi, alafu huyu kaambiwa toa kafara. Wewe unakuja kanisani huko rapo mikono yako mfukoni, shika baba, nachukua nafasi ile ni ya kwangu katika jina la Yesu, itakuwa ya kwangu kweli. Unaenda unakuta yule tayari kashakuzidi. Kinachoamua ni madhabahu yake ina nguvu kuliko ya kwako, sio Mungu wake. Madhabahu. Kiuhalisia Mungu ana nguvu kuliko vitu. Na Mungu hawezi kudominate mbinguni na duniani, itakuwa amepingilia. Kwa hiyo ili aweze kudominate, ni sisi tunadominate kwa kumanifest nguvu zake, alafu tunatembea kama Mungu. Sio kama tunaelewana? Maana yeye yuko mbinguni tayari, dunia ameshatukabidhi sisi, lakini kuna hatua ya kuendea kile ulichokabidhiwa. Tena sawa sawa. Ni sawa, naweza nikaja hapa nikakupa gari. Haya, nikakupa ufunguo. Wewe unakaa nje unasema na gari na nataka kwenda Dar. Hiyo gari gani? Mpaka uchukue hatua upande kwenye gari, uwashe gari, alafu uanze safari ya kwenda Dar es Salaam, ndio itakusogeza kwenda Dar es Salaam. Na katika ufalme ndivyo ilivyo. Hauwezi kuokoka, ni sawa. Wewe ni sawa unaona gari. Unatambua namna ya kuteka baraka, unatambua namna ya kukuza hema yako. Tenda pamoja. Kwa hiyo tunaona wenzetu wanapopeleka sadaka, wewe unapeleka sadaka. Hata kama Yesu alichinjwa, hujui namna ya kuconnect ile damu na kile ulicho nacho. Usitegemee ushindi, utainuka. Ndio kitu Elia alichokuwa anataka kufanya. Alikuwa anaomba mpaka moto unashuka. Wale watu wakamwangalia wakasema huyu jamaa jielewi. Kwa hiyo wakanyamaza. Nasafiri pamoja eh? Mstari wa 22 anasema hivi, ndipo Elia akawaambia wale watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watuletee ng'ombe wawili wao na wachagulie ng'ombe mmoja wamkate kate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamteketeza huyu ng'ombe, wala pia na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana Mungu wangu. Yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu wetu wote. Wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Cha kwanza alipozungumza kama huyu ndio Mungu wetu simfuate, wale watu walinyamaza. Alipozungumzia eneo la madhabahu, wale wakamwambia umeongea, maana